Hapo Crispin Otieno anafuatilia taarifa inayofungamana na uhamasishaji wa wanafunzi wa shule za msingi na za upili kuhusu jinsi ya kujilinda wakati wa likizo hii ndefu. Hujambo Crispin, wakati huu ambapo tunatarajia kwamba matokeo ya KCPE mwaka 2021 yatatolewa hii leo katika kaunti hiyo, huu uhamasishaji unaoendelea unatarajiwa kuwafaidi vipi wanafunzi hao ama watoto hao?
Sijambo Mashirima, na ikiwa ni saa chache tu kabla mtihani wa KCPE kutangazwa rasmi kote nchini, tupo katika maeneo ya Kitutu Chache Kaskazini katika eneo la Marani ambapo hii leo kama unavyojua wanafunzi wa shule za msingi kote nchini wangali kwenye likizo ndefu, na hii ndio maana tumefika katika eneo hili la Marani ambapo baadhi ya wanafunzi hao wanahamasishwa kuhusiana na masuala yanayofungamana na mimba za mapema pamoja na afya ya hedhi. Na ndio maana hii leo tunaungana na waziri wa masuala ya utawala katika kaunti hii ya Kisii, Bi Edna Kangwana, aweze kutuelezea tu mbona umeanzisha mpango huu kote Kisii na mbona umeanza na Marani.
Thank you. Tuko na initiative inaitwa Role Modeling Initiative. Huwa tunaongeleza watoto wakiwa pale shuleni, lakini wakati huu shule zote zimefungwa na tumeona zimefungwa kwa muda mrefu. Tuliona wakati kitu kama hiki kilifanyika, wakati watoto walikuja nyumbani wakati wa corona, tuliona pregnancies zime increase na vitu zingine, na hii kaunti yetu ya sub county ya Marani inakuanga na hizo cases zikikuwa mingi. Leo tumewakusanya hapa wote wale wa primary na wa secondary, tuwaongeleze venye wanafaa ku keep their dreams, wasome vizuri hata kama hawako karibu na walimu. Pia waepukana na yale mambo mengine yanaleta pregnancies. Na tunaonanga pia school dropout ikikuwa mingi kama wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, lakini sana sana pia tunaongeleza wazazi na community leadership kuwa nao role imetoka kwa walimu imerudi nyumbani, wanafaa waangalie watoto wanaendelea kufanya aje hapa nyumbani, wanatembea na nani, wanafanya nini. Hata kuna ile shida ya madawa ya kulevya, community leadership inaweza fanya hiyo kazi vizuri, na ndio maana unaona leo tumekuja tuko pamoja na wao. Sitaki kuongea mingi kwa sababu wako hapa, watoto wako pale nyuma wanatuongeleza. Pia tumekuja na washikadau wa county government, kama tuko na Achiwa Shamji amewaletea zile vitu ambazo zinafanya zingine watoto wanaacha kuwa wema kama sanitary pads, sabuni na mafuta na vinginevyo kutoka Kisii County. Achiwa Shamji Group ako na sisi hapa. So stakeholders wote wako, county government iko na wazazi na watoto.
Alafu mnapoanzisha mpango huu katika eneo hili la Marani, ni vipi ambavyo mtafikia wale watoto ambao wako katika maeneo bunge kote Kisii?
Tunajaribu sana kukuja pamoja, kuita stakeholders wakuje watusaidie kifedha na resources zingine, lakini nataka kushukuru Citizen. Unaona kama venye mmekuja leo, mna amplify the voice, itafika kwa yule mwenye hata hayuko hapa kwa hiki kikao. Ndio tunaomba tupate kusaidiana, ujumbe upate kufikia kila mtu pale kwa grassroots. Na ndipo maana tumekuja leo hapa, tungeamua tu tuwaite pale town, lakini tumesema acha tukuje tukutane na wao pale shambani pale wako.
Shukrani. Tunaye mwingine hapa, utatuambia unaitwa nani kisha utuambie Marani kumekuwa na shida za mimba za mapema. Ni vipi ambavyo mnapania kusaidia ama kusaidia wale ambao wameathirika kutokana na mpango huu?
Asante sana. Kwa majina naitwa Daktari Edna Urina. Huku Kisii tumepata kuwa hizi teenage pregnancies zimeanza kukua kwa wingi. Sasa jukumu letu kama madaktari ni kuwahimiza watu na kuongelesha wasichana wadogo na vijana, kuambia especially wasichana tunaongelesha kuhusu uzazi, ile wakati ambayo inafika wa kuvuja rangi, what we call menstruation. Ukiwa umefika wakati huo inamaanisha your active, your fertile or reproductive health. Therefore you should take care, uache kujiweka na zile mbinu ambazo zinaweza fanya upate mimba, kwa sababu kwa hiyo kiwango ya miaka yenye uko unastahili kuwa una focus kwa kusoma na vitu zingine za muhimu, lakini unaweka vitu zingine kando za kama boyfriends ama ile mambo ambayo inaweza kutoa kwa ile njia ambayo unafaa kuwa ukisoma kama mwanafunzi. Asante sana.
Asante sana. Wacha tupate kauli ya mwisho hapa ya mzee. Wewe kama mzee ambaye uko hapa mashinani, ni changamoto zipi ambazo wanafunzi ama vijana hupitia wakati huu ambapo wako kwenye likizo ndefu?
Okay. Kwa majina ni Douglas Osome. Nika hapa nyumbani enyewe watoto wanapata shida sana, saa zingine wa kurubu ile ambayo wanatembea nayo ndio sana sana inaharibu watoto.
Na watoto wakiharibika, unajua sisi wazazi ndio tunaumia, kwa sababu saa zingine mtoto anakuja na mtoto, sasa unalea yule mtoto na yule ambaye amepata. Kwa hivyo hiyo shida ndio tuko naye, kwa sababu watoto hapa nyumbani sana sana wanaroita. Kwa hivyo nahimiza wazazi wenzangu, ikiwa mtoto ameenda mahali, mzazi ajue mtoto ameenda wapi na mahali hako ametumia muda gani kwa hapo mahali amemtuma, na ile njia ya kulaghai mtoto hana vile kila anafanya, inastahili mzazi akuwe ana assign mtoto kazi ili ndivyo mtoto akuwe busy. Na kama ni uwezo, tunaomba serikali pengine watusaidie, kama ni hii grabs, watoto wakuwe wanacheza mpira. Sasa unakuta wanapoteza ile muda ya kuloita na kufanya mambo ile ambayo sio sawa. Asanteni.
Shukrani sana. Na Mashirima, ulivyosikia hapo ni washikadau mbalimbali katika kaunti ya Kisii ambao wamekuja pamoja ili mradi kusaidia wazazi kote nchini, wale ambao wanatazama, vile vile kusaidia wale ambao watoto ambao wako katika likizo ndefu wakati huu, ili kuhamasishwa kuhusiana na masuala ya afya ya hedhi, pia kuzuia mimba za mapema. Kutoka eneo hili basi ya Marani, kwako studio Mashirima.